Hello, hello again, Voice of Siraji hapa on mic, na hii ni Bongo Digital TV, and you know kwamba Bongo Digital TV it is for everybody. Yani hapa tunakuhabarisha kuhusiana na michezo kwa maana ya sports, lakini pia burudani, bila kusahau politics na matukio yote ambayo yamemekela. Shout out kwa wewe ambaye tayari umejiunga na familia hii kubwa ya Bongo Digital kwa kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele, na hapo utakometisha sana kwa Bongo Digital tupo hapa kwa ajili yako wewe. Leo katika updates ambazo ninataka nikusanue ni kuhusiana na top 5 ya ma DJ ambao wanamiliki mikwanja za kutosha duniani. Na inawezekana linapokuja swala la biashara ya muziki, labda DJ sio watu wa kwanza ambao unaweza ukawafikiria kuwa na utajiri mkubwa kiasi hiko. Hata hivyo unaweza kushangazwa na baadhi ya pesa ambazo ma DJ hawa wanavuta. Na leo nimekuandalia top 5 hapa ya watu ma DJs ambao wanatisha sana duniani. Na namba 10 anaishikilia David Guetta ambaye mpaka sasa anamiliki zaidi ya bilioni 190 za Kitanzania. Na namba 4 ni Steven Aoki ambaye yeye anamiliki bilioni 220 za Kitanzania. Namba 3 ni DJ Tiesto ambaye yeye anamiliki bilioni 390 plus za Kitanzania. Lakini namba 2 ni Gianluca Vacchi ambaye yeye anamiliki zaidi ya bilioni 430 za Kitanzania. Lakini huyu Gianluca Vacchi ni DJ wa Kiitaliano na maarufu katika mitandao ya kijamii, na pengine ni maarufu zaidi kwa sababu mtindo wake wa maisha anavyoishi na anavyojipresent katika mitandao ya kijamii inaweza ikawa inawavutia watu wengi. Licha ya kuwa na umri wa miaka 50, lakini amezungukwa na tattoo na ni mtu wa misuli na mpenda totals. You know, ma DJ na matotos ni kama kucha na vidole, sio wote lakini. Na namba 1 ambaye anamiliki mkwanja wa kuzidi katika orodha ya ma DJs ambao nimekuandalia kwa maana ya top 5 anaitwa Calvin Harris. Huyu anamiliki zaidi ya bilioni 620 za Kitanzania. Ni mkwanja mrefu kinoma noma. Calvin Harris ni DJ raia wa Scotland, mwimbaji, mtunzi wa nyimbo na mtayarishaji, kwa maana ya producer. Na alipokuwa mdogo alikuwa akifanya kazi ndogo ndogo kwenye kiwanda cha kuchakata samaki ili kupata pesa alizozihitaji kwa ajili ya vifaa vya DJ. Na baadaye baada ya kukusanya mpunga fulani hivi akaamua aanze kudunduliza, kuchukua kifaa kimoja kimoja, akaanza kuchukua PC, ma headphones, akachukua na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku akatengeneza brandi yake. Na leo anamiliki mkwanja na ni moja DJ ambaye anaongoza kwa kuwa na mkwanja mrefu duniani, anaitwa Calvin Harris, bilioni 620 kwenye pocket money yake. Tunafuatilia sana muziki wa kibongo, tunawafuatilia sana ma DJ na maisha yao wa kibongo. Unaweza kuniorodheshea hapo top 5 ya ma DJ wa kibongo ambao unahisi wewe hawa bwana watakuwa wanawakilisha wenzao katika umiliki wa mikwanja mizito kutokea Bongo. Weka komenti yako hapo, lakini endelee kukusanua kwamba wajanja wote tunakutana hapa kwa sababu hili ndilo chimbo pekee la kupata updates na vitu ambavyo inawezekana you don't know. Sio nasema, sio bwana. Mimi ni Voice of Siraji, tufuate Instagram kupitia Bongo Digital TV, lakini pia ukurasa wangu rasmi wa mtandao wa Instagram Voice of Siraji underscore. Twende tukapige kule story kuhusiana na updates zote ambazo tunaziweka hapa Bongo Digital TV. Mpaka wakati mwingine,